Mapenzi ya dhati unayonipa sijawahi ona.
Hii kitaalam kwa sisi wataalam wa kubeti tunasema kwamba both teams to score. Yani kila timu unaipa kwamba itafunga goli, na ndio kitu ambacho tunakiona baada ya Aunty Ezekiel kuachana na Mose Iyobo akaenda kwa KUSAH. KUSAH alikuwa ni mtu wa Ruby. Naona wale waachwa au waacha wameungana na kutengeneza pia kapo. Ruby pamoja na Mose Iyobo pia naona wamechukuana. Siku ya jana bana nilihisi ni masiara, that's why naona nilikuwa kimya kabisa, ila kadri masaa yanavyozidi kwenda naona issue inakuwa serious. Ruby ndo alianza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akimtakia maisha marefu Mose Iyobo kwa kumwambia kwamba happy birthday baba Kuki, na kupenda sana na unajua hilo. Mimi nikahisi pengine Ruby ameamua kuandika tu ili kumuumiza roho Aunty Ezekiel au KUSAH, lakini Mose Iyobo pia akamjibu Ruby kupitia ukurasa wake wa Instagram pia. Unajua alichomwambia? Akamwambia hivi, thanks for the love. Thanks for love, akaweka emoji ya kopa, makopa kopa kama yote, alafu akamwambia mama, akamtag I am Ruby. So huba jamani, limepamba moto baina ya Mose Iyobo pamoja na Ruby. Ni uhalisia kabisa. Msije mkazania matani, watu wanananilio. Sasa kitu kingine ambacho kimenifanya niamini zaidi kwamba huenda kuna penzi linaendelea right now kati ya Ruby pamoja na Mose Iyobo ni baada ya siku ya leo, dakika chache tu zilizopita, Ruby kuposti video, ilikuwa ni picha kumradhi, na akaweka wimbo ule wa Otile Brown, wimbo fulani hivyo mapenzi akiwa na Jovio unaitwa Such Kind Love. Unaona maneno fulani yanapita hapo yanasomeka, nina furaha na amani, eti mapenzi ya dhati naye nipa sijawaiona and I need you, kifo cha mende chali, bari to bari, Monday to Monday. Jamani, watu wanaeneka tena wanaeneka kweli kweli. So wameamua kuchukuana, waachwa au waacha, I don't know, wanajua wao wenyewe. Maoni yako sasa ni yapi kuhusiana na hii new couple in town? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.